Tu mimi issue ambayo nyingine inanikwaza sana ni ya huyu mbibi huyu nani huyu? Huyu mbibi nani?
Kajala au?
Kumbe unamjua mbibi mwenyewe?
Kajala bibi.
Mtoto wake nasikia amefikisha miaka 19. Sasa tuseme huyu mtoto ameanza kuchezea dudu ya huyu huyu akiwa na miaka mingapi? Ni dudu la huyu huyu akiwa na miaka mingapi? 17 au 16?
Nani Paula?
Maana naona kama ni mzoefu vile. Kwa hiyo huyu mbibi pia ametuadhiri sana. Ametuchezea kizazi maana mwanzo wakati imetokea skendo alikuwa akiongozana na Harmonize kwenda polisi kwenda kumfungulia mashtaka huyu kijana kwamba amemharibia masomo. Lakini nashangaa sasa hivi ndio anaenda tena anaenda kumuuliza baba mkwe wake ni unakula chakula gani? Wanapiga mapicha, wanakumbatiana. Yaani huyu mbibi amezeeka vibaya. Ndio maana siku zote anakwambiaje? Unapokuwa kijana mdogo, mtoto mdogo akili zako zinakuwa sio sawa. Unapokuwa kijana fanya mambo ya maana. Ukitoka katika ujana unarudi katika uzee. Unapoenda katika uzee akili zako zinaruka tena. Kwa hiyo unakuta vitu ambavyo unavyofanya haviendani.
Kwa hiyo Ostaz Juma anakuambia kwamba sasa hivi Kajala tayari kashakuwa mzee.
Sasa yule na Bi Mwenda kuna tofauti gani? Yule bibi na Bi Mwenda kuna tofauti gani? Sema Bi Mwenda tu kidogo unaona kama ana busara, anajua sio mwenye maskendo kama yule mbibi. Sasa unakuta yule bibi pia amekakamaa, amepiga picha na mwanae wamefanya hivi. Si ujinga huo, mtoto wako kabisa, mtoto wako kumzaa unafanya vile. Yaani wewe ndio unamfundisha.
Jana mmoja kati ya mtu ambaye pia huwa alionekana kukasirishwa na hili jambo ni mtu mmoja anamuita Mwijaku. Alionekana kutoa machozi kabisa kuhusiana na swala hili la Paula na Rayvanny.
Ni uchungu. Yule mtu kutoa machozi ni uchungu kwa sababu sisi tuna watoto. Na uchungu, yani yule mbibi hana uchungu na yule mtoto. Uwezo ukamchukua mtoto kampelekea msanii kumchezea binti yako, na unajua wasanii wanachezea watoto wa kike. Huyu nani Rayvanny alikuwa na msanii gani? Huyo msanii mwacha alikuwa ni mbaya?
Inawezekana Rayvanny anataka kumuoa lakini.
Kwa hiyo hawa kazi yao ni kuonjaonja. Umeona? Hawa kazi yao ni kuonjaonja. Na watu wa Mungu, Mtume amesema amewalaani. Mwenyezi Mungu, Mtume anasema watu wa kuonjaonja Mungu amewalaani na wenye kuonjwaonjwa. Sasa yeye amemchukua binti yake amempeleka mahali akaonjwe, aenda kuchakazwa. Alafu msichana mtoto wa kike huwa anakuwa na anaharibika haraka sana kuliko mtoto wa kiume. Yule binti tunamuona ni mdogo, nakupa miaka 3. Wallahi utamwona mama yake bado ni mzuri. Atachakazwa. Kwani kuna warembo wangapi hapa nchini walikuwa ni wazuri kuliko mtoto? Wamechakazwa, wana thamani. Wana thamani. Kuna mtu alikuwa akitoka na Wema Sepetu hapa kama ametoka sijui na Hurlain ama ametoka sijui na nani. Yaani mtu akitoka na Wema Sepetu utasikia habari Wema Wema. Wema sasa hivi yuko wapi? Sasa huyu mtoto anaingia kwenye trending mbaya sana. Tena ya kashfa, yaani mbaya sana. Yaani kusema kweli ametuadhiri sana mbibi.
Unahisi babake sasa hivi labda P-Funk atakuwa kwenye hali gani anavyomwona mwanae hivi?
Baba yake yupo katika hali ngumu sana. Anajuta kutembea na yule mbibi, hakutegemea pia. Ama ilitokea pasipo kutegemea. Umeona? Yule mzee kusema kweli babake anajuta kwa sababu unajua mama bwana ndio kashadata, utafanyaje? Kashadata. Yeye anajiona yuko free kufanya anavyotaka.
Kama mama anapata hela nyingi sana.
Mama si ndio atakula wapi sasa? Atakula wapi bila mwanae kufanya hivyo? Atakula wapi? So mwana akivaa nguo mwili ni ile makali yake ameanzia hapo kwenye magoti kuja mpaka huko juu. Hiyo yote ni nini?
Juzi alimpelekea chakula mkwe wake Rayvanny. Uliona Kajala akampelekea chakula Rayvanny.
Wakati Rayvanny anamtuza yule binti, nimeona yule bibi alikuwa anaokota zile hela. Anawahi mtu kiasi akaokota. Yaani wana maisha magumu. Rayvanny anamtuza binti yake, yeye aokota hela. Anaogopa watu wengine wasije wakaokota. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ajabu ya kusikitisha.
Unahisi labda mtoto sasa kinachoelekea kwa upande wake ni kwamba atapoteza kitu gani hasa ambacho kwenye maisha yake?
Inawezekana pia ni uzazi, kwa sababu hapa atakashatoa mimba labda.
Ya nani? Ya Rayvanny.
Kwa sababu yule binti unajua mtoto paka unajua hili jambo ni la siri, afu ni jambo la aibu.
Au ya Konde Boy.
Unajua mpaka kufikia hatua kutangazwa mitandaoni hivi, binti kashazoea, ina maana kaanza muda. Jambo hili la kitu la kuwa na mtu, kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, binti kama ni mara yake ya kwanza au ndio mwanzo mwanzo anaingia, huwa ni jambo la siri sana, anaogopa hata kuonekana, si itakuwaje, anaogopa kabisa. Lakini mpaka mitandaoni ikifika hivi limekuwa yeye mwenyewe anataka, yuko, ina maana ameanza muda ashazoea. Kwani
Sasa tumalizie kidogo. Umeona nyimbo mpya inaitwa Iyo ama Piano ya Diamond. Unazungumziaje?
Iyo.
Iyo.
Sasa nimeiona wapi? Mimi sionagi nyimbo, sijaiona.
So umesikia kinyimbo inaitwa iyo magodoro tumelowesha maji.
Matusi hayo. Yaani mzee atazeka vibaya huyu. Huyu kijana.
Magodoro yameloweshwa.
Matusi. Matusi ndio maana mambo yake anayafanya hayana standard nzuri kwa sababu yani ndio maana kwamba toka Harmonize ametoka pale kwao. Yani kwa sababu unamwona yule nani Mbosso. Mbosso ametoka kule kwa Said Fella, ameingia pale, alikuwa anaimba nyimbo nzuri za maadili. Alikuwa hana matusi. Lakini sasa hivi naye anaimba matusi kama nini. Kwa hawana cha kuimba pale, wameshafilisika, hamna chochote kile. Sasa magodoro yameonyesha maji, ukionyesha godoro maji utaweza kulala pale? Aseme tu amekojoa. Watu wamekojolea mtu kukojolea godoro zilala. Kwa hiyo ni upuuzi kusema kweli. Hana cha kuimba. Hana cha kuimba. Na angekuwa anajua kizungu vizuri, labda jamaa kule wangemuelewesha hata nyimbo namna kuimba angeelewesha, lakini ndio alikuwa haelewi. Na mtu alikuwa akimsaidia sana ndio akwenda naye, kaenda na mtu mwingine ambaye pia kizungu pia hajui. Yule jamaa mweupe mweupe pale ofisini kwake aliyobaki, yule kidogo ndo anajua ngele.
Nani salamu.
Yule anajua Kiingereza vizuri. Anajua kuongea yani Kiingereza vizuri, sasa mzungu anakuelewa. Sasa yule alienda naye yule mwingine yule wa mwanakwetu yule mwingine. Yule hajui Kiingereza. Hajui.
Kwa hiyo magodoro hatujaelewa.
Mimi nyimbo za matusi mimi sisikilizi kusema kweli. Atasikiliza yeye mwenyewe. Kwa hiyo acha atende na gari lake bovu la alilotengenezesha huko, injini ya gari nyingine, bodi la anakuja kuwadanganya wa Tanzania.
Lakini tumalizie chingine. Wasanii wa sasa hivi wanaimba vitu vingine hatuvieleweki. Tumeona hata juzi kuna kipande Harmonize amekishia Instagram, anakuambia kwamba mimi nikishalewa huaga na pagawaga na mtoto akijichanganya huwa na kanyaga.
Huo sio upuuzi. Hapa kwa tufikishia ujumbe kwa wale ambao walikuwa wakimtukana yeye kwa kusema anataka kumpiga mama na mwanae. Umenifahamu? Kwa mama alibugi na mwanae wanajichanganya changanya. Kwa hiyo mimi nafikisha ujumbe. Pia mtoto namshauri tu kwa sababu ameshaamua kuingia kwenye mahusiano awe makini. Awe makini.
Kwa hiyo Harmonize akanyaga.
Yule binti awe makini huko aliko na mama yake, asimpeleke peleke mara kwa mara. Awe makini, aogope kabisa mama afai.
Bwana Ustaz Juma, neno lako la mwisho ambao unaweza kuambia
Kwanza umenielewa hapo? Umenielewa vizuri? Umenielewa vipi?
mtoto awe na mambo yake tofauti, mama hafai au?
Hujanielewa? Yaani mtoto awe makini, asithubutu mama yake kumpeleka kwa Rayvanny kila mara, atamharibia mapenzi yake.
Lakini mtoto anaonekana kapenda kweli kweli.
Ndio hivyo, akipenda basi awe na maisha yake, mama mwache na maisha yake. Sio kiasi wanafuatana fuatana, utasikia tena Rayvanny amemtaka mama. Si utafanya nini sasa?
Yaani Rayvanny abadili tena ndio kwa mama.
Sasa kwani Rayvanny sio mtu? Rayvanny na Harmonize kuna tofauti gani? Wote sana mioyo. Sasa tuache bwana, anatia hasira. Mimi nawaambia Tanzania tupende kusikiliza nyimbo zenye maadili, nyimbo nzuri, nyimbo zinazogusa maisha. Nyimbo za matusi hazina thamani, hazina maana. Kwanza wewe mwenyewe, hizi nyimbo za matusi zinaharibu watoto wetu. Nyimbo za matusi zinaharibu vijana wetu, mabinti wetu. Unakuta mwanao ameshindikana, unamhangaikia, umepoteza pesa kumsomesha shule, amekuja kuharibiwa na hizi nyimbo. Tusizipe support nyimbo za matusi. Tuzipe support nyimbo zenye maadili, utaona muziki wa Tanzania utakuwa, utaenda vizuri. Nataka kujiproud duniani, anaweza kanua leo kesho akafa.
Lakini Diamond pia ni Muislamu naye. Huoni na yeye pia anaweza akatoa mchango wake.
Muislamu gani anavaa cheni za misalaba bwana? Hebu angalia, ngoja nikutafutie picha yake moja, alafu niambie ni Muislamu, ni Muislamu kweli huyu? Muislamu ni yule anayetangaza alama za dini yake, sio alama za dini ambayo si ya kwake. Mtu anavaa misalaba na rozali alafu sema Muislamu. Na yule akifa, mimi nitawashauri Waislamu kama mimi nitakuwa ndio shekhe sasa wa nchi, tumzike Kikristo.
Anaitwa Nasibu yule.
Nasema hivi, mimi nasoma dini na siombe mimi ndio nikawa mufti wa nchi hii. Tutamzika Kikristo. Kwa sababu yeye ameuchagua Kristo. Wewe utavaaje misalaba? Hii hapa picha yake. Naomba kamera ionyeshe hii. Hapo amevaa nini? Rozali na msalaba. Alafu nasema anaitwa Nasibu.
Nasibu Abdara Abdul.
Subhanallah. Mtihani huu, mtihani Sheikh. Naomba waonyeshe Watanzania waone. Huyu ndio kijana ambaye tunampigia makelele mtandaoni eti kwamba ni Muislamu. Alafu amejenga msikiti. Sije kwa amejenga kanisa lile. Huwezi kusema mtoto wa Kiislamu anavaa mirozali misalaba eti ubisho. Ubisho gani? Basi tengeneza hata kicheni chako kiwe kwanza. Cheni mwanaume kuvaa ni haramu. Cheni, kwa nini Mtume amekataza kuvaa cheni? Zinapunguza nguvu za kiume. Cheni zinapunguza nguvu za kiume. Ndio maana unakuta hao vijana hao wanavaa macheni wanatumia sana mikongo.
Unajua ile vumbi la Kikongo wanatumia sana.
Kutoka Diamond naye anatumia mkongo.
Wewe thubutu rafiki angeweza bila mkongo. Ile ndio maana Mtume akakataza. Kwa sasa licha ya kusema Mtume amekataza. Sasa basi ungekuwa na kicheni chako cha kibishoto cha kiushikaji kina labda kina nyota na mwezi au kina ile alama ya nini inayokaa kwenye makuba yale ya msikiti, au cheni yako nzuri hata sio na nini, au weka tu kitu andika jina lako. Sasa mpaka umepetuka mpaka basi hapo unaudhalilisha Ukristo kwa sababu wewe sio Mkristo. Kwa hiyo unawakebei Wakristo. Hatuoni sababu ya wewe kuvaa msalaba, unamaanisha nini? Sisi imani yetu sisi Waislamu kwamba Yesu hakufia msalabani. Ndio imani yetu sisi. Yesu hakufia msalabani. Ndio imani yetu sisi. Na ndivyo Qur'ani inavyosema. Qur'ani inasema hawakumsulubu lakini walifananiziwa mtu. Umenifahamu? Sasa yeye akiwa anavaa msalaba kwa imani ya kwamba Yesu amefia msalabani, ina maana amepingana na Qur'ani. Na ukiipinga Qur'ani wewe ni kafiri popote pale nenda.
Diamond ni kafir.
Nasema hivi, Qur'ani inasema kwamba Yesu hakufia msalabani. Umenifahamu? Na wewe ukivaa msalaba kwa imani ya kwamba Yesu amefia msalabani, unapingana na Qur'ani, unaipinga Qur'ani. Na mwenye kuipinga Qur'ani hukumu yake huyo ni kafiri. Si Muislamu huyo. Kwa kuna baadhi ya matendo unaweza kuyafanya yakakutoa ndani ya Uislamu pasipo kujua. Kwa hiyo kuna ndio maana tunakwambia kijana wetu ajui chochote, anakurupuka tu. Anafikiri Tanzania kudanganya danganywa. Micheni ya misala tena tusimuongelee jamani. Yaani mkimwona naweza nikaanguka na pressure serious. Yaani
Kwa hiyo akifa tunamzika Kikristo.
tusimuongelee na nitapata pressure serious, sitaki hata kusikia jina lake.
Ostazi, tukiachana na hiyo ni kwamba mwanamuziki mwingine ambaye mara nyingi huwa unamuongelea kwa mazuri kwenye mitandao ya Instagram wa sasa, namzungumzia Harmonize. Juzi kati ameingia kwenye kiki kidogo, ama tuseme sijui ni yao huko Instagram yamekuwa ni moto sana baada ya Lina kuandika ujumbe mzito sana, lakini pia hata siku ya jana imekuja kuonekana Harmonize amemweka Lina Insta story, ikazua mijadala mingi sana huko mitandaoni. Unahisi kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwa mwanamuziki Harmonize ambaye ni mmoja kati ya msanii ambaye unamsupport sana?
Mimi si support msanii yoyote, mimi ni kazi yangu kukosoa wasanii wanaofanya vibaya. Umeona? Mimi si support, labda nikisema na support sana labda nitamsupport Shilole. Umeona? Nakwambia kitu kimoja. Hawa madada zetu hawa tuwaangalie tabia zao. Kwanza ukiingia kwenye Instagram yake, mavazi yake anayovaa ni mavazi ambayo hayana nidhamu.
Lina
Na ukiangalia historia yake kwamba alikuwa mwimba kwaya wa kanisani. Kanisani ndo anafundisha vile. Ile si kwa ni laana, alafu yule mtoto ni anakunywa sana, analewa sana. Kwa hiyo mtu huwa akilewa akili zinaruka, zinatoka. Kwa hiyo vitu ambavyo vinatokea tusiwe tunakurupuka kumhukumu mtu pasipo kujua. Wale walikuwa katika sehemu ya starehe, sehemu ya pombe. Kwa kama akili ziliruka kutokana na pombe, hatuwezi kuzungumza watu ambao walikuwa wamelewa, walikuwa walevi. Kwa hiyo walikuwa ni walevi, tuseme ni walevi. Tunazungumzia walevi yani. Na walevi wakilewa akili zinaruka. Kwa hiyo tunazungumzia watu ambao kipindi hicho walikuwa hawana akili.